Good morning na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yameanza kuchemka kule jijini Nairobi, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD, ambapo tayari maelfu ya vijana wa Gen Z wameanza kujitokeza na kujiandaa kujitosa tena kwenye maandamano ya siku ya leo kama tu vile ambavyo walikuwa wamepanga. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba maofisa wa polisi na wao wameanza kufunga barabara, hasa barabara ambazo zinaelekea kwenye bunge la kitaifa, barabara ambazo zinaelekea kule State House, na kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa pale jijini Nairobi CBD, kwa sababu matukio ya siku ya leo ni sawia tu na yale matukio ambayo tuliyashuhudia mwaka uliopita mwezi wa 6, wakati vijana wa Gen Z waliingia tena kwenye maandamano kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Sasa hivi yani kuna wasiwasi zaidi ya mwaka uliopita. Ukiona mpaka imefikia mahali maofisa wa polisi wanatumia electric fence kufunga barabara kuhakikisha kwamba waandamanaji hawatopita, basi inamaanisha serikali imeanza kuwa na wasiwasi, imeanza kuogopa hawa vijana wa Gen Z na iko tayari kukabiliana na wao kwa njia yoyote ile kuhakikisha kwamba hawatopata kuelekea kwenye maeneo kama bunge la kitaifa ama kule State House. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, kuna huu ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama wa ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen. Ako na ujumbe kwa Wakenya na hasa vijana wa Gen Z ambao wanaingia kwenye maandamano siku ya leo. Kwani ako na ujumbe gani watazamaji wangu? Nataka niwapatie fursa muweze kumsikiza Kipchumba Murkomen, waziri wa usalama wa mambo ya ndani. Lakini kwanza mtazamaji, kabla sijakuwekea video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, auweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Your Excellency, the most unfortunate scenario happened last year at around this time on 25th of June. And in that situation, Parliament was invaded. I have spoken to ambassadors from other countries when they come visit, and I've said this. In UK, for example, if any person just tweeted or posted a post on any social media to say they will be visiting Buckingham Palace, or they will go to 10 Downing Street, or they will be going to Parliament, Your Excellency, nobody will wait for them to come to the street. They will be picked from their own houses and they will be charged. I have lived and studied in the US. I have even attempted to visit White House because there are days they are allowed to visit. If a citizen of America in any state, however far from the Washington, D.C. is, was to write in their social media that let us go and invade White House, Your Excellency, the Secret Service would pick them from their homes. It is only in Kenya where a citizen will say they will invade Parliament, they will invade the judiciary, they will visit State House, and they still walk scot-free, not charged. And even when they are taken to court, Your Excellency, they will be released on, and they are told you can just go home for free. Kenyans need to appreciate that it is important to have the discipline that these men and women have. It's important to protect your nation, and there is nothing so good than living in a country that is so peaceful that we can come here to celebrate a team that has won a cup like it has happened. And Your Excellency, we want to promise this, that these men and women will be supported from our ministry 100%, Your Excellency, to maintain law and order. And we have received a notice from some of the political actors who, Your Excellency, not just few months ago, they were standing where I'm standing. They were defending law and order. They were standing against the chaos. But Your Excellency are sitting now planning, buying machetes and rungus, trying to distribute to young people to cause violence in town. And they want us to sit here, fold our hands, and say that that is an Article 37 of our Constitution. Your Excellency, the national police and our police officer must be ruthless in dealing with such criminals, because we want this country to be a country of law and order, not a country of chaos, so that all of us can be able to thrive in this nation. Young people in this country don't deserve to be running battles in the streets. They deserve to be playing football like this young. These are their generation. These are their colleagues. We want to give them an opportunity to grow. It is not an opportunity to be used by political actors to cause violence.
Hii ni vita ya Wakikuyu.
Wanajificha wakijiita Gen Z. Ni Gen Z gani? Ukisema one term ndio wewe ni Gen Z. Sasa Kalonzo ni Gen Z juu anasema one term, Eugene Wamalwa ni Gen Z juu anasema one term. Eh? Lakini ukisema 10 bila break, wewe si Gen Z. Wewe si Gen Z. Eti 10 bila break si, eti ukisupport Ruto wewe si Gen Z. Hata ukizaliwa uko na mwezi mbili na useme 10 bila break, wewe si Gen Z. Lakini ukisema one term hata kama uko na miaka 200 wewe ni Gen Z. Msipime wa Kenya akili. Hata mkini blackmail aje, sitaogopa kuambia watu wa Mount Kenya, nyinyi ndo mlikunia mkaara, hatutanunua tishu ya kuwasaidia. Unaona watu ngapi Wajaluo wameuliwa, wangapi? Hata Kisumu walikuwa wanachitolewa kwa nyumba, wanapigwa risasi hadharani, wangapi? Mtukujie sasa hapa eti tokeni nje nyinyi wote. Mimi nasema hatuko huko, hatutakuwa kwa hiyo maandamano. Kama mnasema vizuri, juzi mlisema eti mimi niko kwa Sakaja, napanga na Sakaja. So tena mkanitoa kwa Sakaja, mkanirudisha kwa PS. Eti mimi napanga na watu wa PS. Watu mmeniweka nayo wote. Mondia ni mtu wa Margaret Wanjiru. Unaona? Mondia ni mtu wa Margaret Wanjiru. Ule dem mwingine mumeweka hapo, mkiku mwingine hapo ni mtu wa Sakaja. Huyu dem mwingine hapo juu sijui anatoka kwa State House, simjui hata sijai muona. Unaona? Ni eti mimi napanga, eti nimewekwa kwa WhatsApp group, eti tunapanga vile watu watani. Si mnasemanga sijui kuandika, sijasoma. Sasa nitawekwa aje kwa WhatsApp group ya ma PS kupanga vile maandamano inafaa isimame? My friend Boniface Mwangi na hiyo kikundi yenu na kina Gachagua, sisi Luo community hatuko kwa hiyo maandamano, hatutakuwa. Mtu anaweza tupea instruction ya maandamano ni mtu muliita mganga, mchawi, mtu wa Mugoroki, mtu ambaye alilaniwa na baba yake, ametulani sisi wote supporters wake. Hatutakuwa kwa hiyo maandamano. Mung'ang'ane na Ruto peke yenu. Unaona? Na hii ni njia mnataka kupanga vitu zingine kesho, watu wenyu wapange wakuje waumize watu, then mseme ni wale waliwekwa kwa list. My friend, nyinyi ng'ang'aneni na Ruto, mulimuweka. Na nyinyi pia mjue Ruto ako na familia yake na ako na watu wake. Msione Kalenjin wamenyamaza, muone hao ni mafala, muone hao ni wajinga, hao ni tofauti na sisi Wajaluo. Tunaongeanga tukienda kufanya kitu. Wakalenjin waongeangi. Hii nchi mkitaka kutoa Ruto, ngoje 2027 mkuje na kura, mtoe through kura. Lakini hizo jinga mnataka kuweka mlichomoa nayo Moi 1982, 1982.
Naam, watazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Waziri Kipchumba Murkomen akizungumzia kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo, na serikali tayari imejipanga kuhakikisha kwamba kila Mkenya amelindwa pamoja na mali yake na hakuna uharibifu wa mali ambao utashuhudiwa kule jijini Nairobi. Hakuna goons ambao watakuja kuvuruga na kuleta fujo ndani ya maandamano ya amani, na pia hakuna goons ambao wataruhusiwa kuingia kwenye maandamano kule jijini Nairobi. Na sasa hivi watazamaji wangu, pale jijini Nairobi tayari unaona biashara mingi zimefungwa. Hakuna mtu yote ambaye anadhubutu kuhatarisha biashara yake na kufungua sasa hivi pale jijini Nairobi. Kama tu vile ambavyo vijana wa Gen Z walikuwa wamesema itakuwa holiday, ni kweli kuna kani kama kuna holiday siku ya leo, kwa sababu ukiangalia pale jijini Nairobi CBD biashara mingi zimefungwa. Ukiangalia hata usafiri, magari ya kubeba hayaingii pale jijini Nairobi CBD kwa sababu ya haya maandamano makubwa ambayo yameanza kushuhudiwa siku ya leo kule jijini Nairobi, na tunatarajia pia haya maandamano yatakuwa yanashuhudiwa sehemu zingine hapa nchini Kenya kama kule Mombasa, Kisumu, Eldoret, kule Kiambu. Hayo ndio maeneo ambayo tunatarajia vijana wa Gen Z wataingia kwenye maandamano na kukumbuka wenzao ambao waliaga dunia mwaka uliopita, wenzao ambao waliumizwa na mpaka siku ya leo hawajawahi kupata fidia kutoka kwa serikali. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.